Asante, asante namna hiyo. Afika pale kumuona dume la ndengu kuliko kutoka Mbeya, chezea yeye. Sio tafadhali. Na makofi na vigelegele kwa ajili yake, sio uongozi mlio. Wow. Wasili huyo. Nini? Yes. Wow. Piga. Cheza. Chini. Wow. Wow. Chini. Hey. Cheza mama.
Kama mapenzi kitabu, ungekuwa kurasa ya katikati.
Wow. Kuna
Stori haiendelei.
mama. Nani kama wewe? Wow. Haya. Makofi na vigelegele kwa tafadhali mleo. Asante Selina. Asante Selina. Wow. Ai jamani. Makofi kwa tafadhali eh. Umeona kuna tabasamu fulani umeliona sasa, si ndio eh? Umeona eh? Mzee baba. Unajua kubitisha mzee. Yaani ulijua mimi mweusi nitafute mweupe. Na wewe ambaye bado utafuta mwanaume kama huyu. Asante. Tafadhali naomba sasa uweze kututambulishia, si ndio? Mwanaume aliyekaa hapa amemulika tabasamu lako. Ninaona mpaka jino la mwisho la 32. Karibu tafadhali.
Asante. Mbele yenu ni mume wangu mtarajiwa, mchumba wangu, handsome wangu,
Sasa mwanaume anaposikia yote anakaa pozi la kiafande baba. Haya, tuendelee hivyo hivyo.
anaitwa Mr. Daniel Paul.
Hebu rudia kwa sauti watu wajasikie.
Jina lake anaitwa Daniel Paul.
Daniel Paul, makofi tafadhali. Yes. Wow. Yes. Jamani. Yaani wewe ni mwanaume. Yaani kwambia yaani nisemeje? Sio mimi leo. Yaani hongera bwana. Mpe tano kwanza, mpe tano kwanza. Hongera sana. Yes. Asante kabisa. Natumai tumeshamuona kwa sasa. Tafadhali ningependa zaidi wewe ulio hapa, wewe ulio hapo. Tafadhali. Natumai upande wa familia kule, si ndio? Unawatambua wote, si ndio? Naomba nikupe mic hii, muangalie dada hapa, si ndio? Baadaye utambulishe upande kule, aweze kuwatambua wote. Baada hapo mama ana zawadi bora kwa ajili yako. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo. Naomba nisitumie muda mwingi nitambulishe ndugu zangu niliongozana nao kutoka Mbeya. Nianze na mama yangu.
Wow, huyo ndio mama bwana. Kazaa sharobaro.
Huyo ndo mama yangu, nampenda sana.
Yes.
Na anayefuatia pembeni ya mama yangu ni shangazi yangu, na anayefuatia pembeni ya shangazi yangu ni mjomba wangu. Na nimeongozana na dada yangu mkubwa pamoja na dada yangu niliyemfuata Edina. Nimeongozana pia na watu wangu wa karibu ambao nimekuwa nikishirikiana nao mambo mengi sana. Nadhani nimemaliza. Kama nimemsahau mtu, nadhani nimemaliza.
Wow, tupige makofi tafadhali. Nilikuwa nasikia sauti ya baba. Baba Mwenye mji mtarajiwa, si ndio? Yaani hapo ukiongea tu hata kama change haipo mama unatoa change, si ndio? Asante tafadhali. Sasa mama, una zawadi kwa baba?
Ndio.
Wow. Sasa mama, nikuachia uwanja wako sasa kwa ajili ya zawadi. Studio tafadhali. Waweza kumuongoza mama, anaenda kutoa zawadi bora kabisa kwa ajili ya mume wake mtarajiwa. Studio.
Wow.
Asante studio.
Asante. Zawadi yangu au zangu nimeandaa kutokana na vitu anavyovipenda mume wangu mtarajiwa. So nitakuwa navitaja alafu ndo nataja hiyo zawadi.
Wow.
So moja ya kitu anachokipenda sana, anapenda mpira.